Mrajisi wa bodi ya usajili wa kandarasi Talha Masuli Ali amesema juhudi hizo zitafanikisha kuongeza idadi ya wataalamu hasa wakandarasi wazalendo wanaohitajika kwa mafanikio kwa kiwango kikubwa Zanzibar.
Skuli ndo msingi wa kutoa wataalamu wetu wa baadaye wa mainjinia, na bila mainjinia wakandarasi itakuwa ufanisi wake ni mdogo sana na haupo kabisa unakuwa. Ama ni hivyo, kama tutakosa mainjinia Zanzibar itabidi watoke nje ya Zanzibar. Kwa hivyo ili kuanzisha ule msingi wa kupata hawa wataalamu wetu wa baadaye, ndo tukafanya ziara katika skuli hii na tukaona mapungufu yaliyokuweko, ndo ikatujia hamu ya kuja kuleta msaada huu kwa ajili ya kupata mazoezi zaidi ya vitendo kwa wanafunzi.
Akizungumza wakati akikabidhi vifaa vya kufundishia vyenye thamani ya shilingi milioni 12 kwa skuli ya sekondari na ufundi Lumumba na Kengeja Zanzibar, amesema msaada huo ni juhudi za kufanikisha ufundishaji bora ambapo kwa sasa kuna mwamko mdogo.
Hapawezi kufikiwa lengo kama kutakosekana baadhi ya vifaa kwa hawa wanafunzi wakaweza kujisomea vizuri. Kwa hiyo nawashukuru na natoa hongera kwa maana kuwa wamekuja, wametembelea shule na niliwaonyesha maeneo yote na wakafikiria, wakajali. Basi hilo ni kitu cha aina yake.
Walimu wa skuli hizo zilizokabidhiwa vifaa na mkurugenzi elimu sekondari Bi Asia Idi Isa wameomba wadau mbalimbali kuziendeleza skuli hizo kwa vifaa na hata walimu wake kupewa mafunzo zaidi. Wakati huo huo, bodi hiyo imetoa zawadi kwa wanafunzi wa kidato cha 4 wa skuli mbalimbali za Zanzibar ambazo wamefanya vizuri katika masomo ya sayansi katika mitihani yao ya taifa. Amesema bado mwamko mdogo wa masomo ya sayansi, hivyo mpango huo wa kutoa zawadi utasaidia kuyapa umuhimu masomo hayo.
Tuweko na watoto wetu, vijana wetu wahamasike, wasome na wao waweze kuwa kama maarchitecture, sijui quantity survey na mengine mengineyo. Sasa hayo yote yanaanzia katika hatua kama hii ya leo. Umeweza kusoma physics, umeweza kusoma hesabu na umefaulu. Lakini hapa tuko katika hatua ya mwanzo, sababu sasa hivi tuko form 4, tunaingia form 5. Tunatakiwa tunapokwenda advance tuhakikishe tunaendeleza ama tunapata kile ambacho tumekipata sasa hivi.
Baadhi ya wanafunzi wameahidi kuendelea na masomo yao ili kuweza kujiajiri katika fani ya uhandisi ili kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi.
Kwa kweli nimefarijika sana na shauri wenzangu pia nao wafanye jitihada katika masomo haya, kwani ni masomo yenye umuhimu mkubwa kwa masomo ya sayansi.
Umuhimu wa bodi hii ya wakandarasi inatushabihisha sisi tuweze zaidi kupasi katika masomo haya mawili, na vile vile hata kama hatuko wengine kwenye bodi hii, yani kushirikiana na bodi hii, yani miaka ya mbele hatu nini, lakini tunapasi pia kwa juhudi zetu.
Zaidi ya wanafunzi 70 wa skuli za sekondari Zanzibar wamepatiwa vyeti na fedha taslimu, ambapo skuli ya sekondari Lumumba imefanikiwa kupata nafasi ya kwanza katika masomo ya sayansi kwa upande wa Zanzibar. Nikiripoti kutoka wilaya mjini, mimi ni Hamisi Mohamed.